Bwana mtazamaji wa Power Media, kutokea Superdome Masaki, fight ya wadada pekee imetamatika na aliye mbele yangu ndiye mshindi Hawa Stanford baada ya kumpiga Feriche Mashauri. Hawa, nataka uniambie, ulitegemea kwamba ungepata ushindi kama ambavyo umepata ama ulikuwa unahisi leo ungekutana na mpinzani mgumu sana?
Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu niko salama, nimecheza salama, nimemaliza salama. Mimi nitegemea ushindi mkubwa kuliko huu niliotegemea, sababu nilijua nitampiga KO labda hata umaliza raundi 6, lakini pia nampongeza sababu ni bondia mkongwe, kanipita ana mechi kama 22 hivi, na mimi ndo naanza na fight kama 5 tu, lakini nashukuru nimeonyesha mchezo mzuri, pia nimeona upinzani wake, kwa hiyo namshukuru Mungu, lakini nilikuwa natamani ni, yani ushindi sijalizika nao, unaona, lakini pia nitegemea ushindi kwa sababu nimeandaliwa vizuri na kocha wangu Amoma, kwa hiyo nilijua nitapata ushindi mzuri zaidi ya huu.
Feriche Mashauri ni bondia wa kiwango cha juu sana, ni mkongwe, umemzungumza hapo, lakini wewe ulikuwa unaamini ungepata KO. Kipi kilikuwa kinakupa uaminifu huo, ama uliona udhaifu gani wakati uko mazoezini na ukajua leo ungekuja kumpiga KO hapa?
Udhaifu wake naujua, lakini unajua mchezo unaweza ukapanga lako naye, sababu pia anafanya mazoezi, unajua hawezi akasimama ukampige kama ulivyotegemea. Ubovu wake naujua, lakini kutokana na ukongo wake mimi sijawahi kumwadafia, sababu niko pamoja wa kawaida tu, na hata hivyo nashukuru yeye kukubali, kwa sababu ni machampioni kibao alishanikimbia, unaona. Kwa hiyo pia nampongeza sababu jasiri kakubali kucheza na mimi, sababu wengi wanakimbiaga, na nijua tu nitampiga mapema, sababu nilifanya mazoezi magumu kuliko hata yani nahisi nakosa la kuongea, lakini yote na yote ndio hivyo, nitegemea nipige KO, lakini ndio hivyo. Pia nashukuru hata kwa matokeo niliyopata.
Nataka niambie kitu kimoja la mwisho kabisa kabla siongea na kocha Amoma. Kuna wadada wengi kwenye boxing sasa wapo ambao wapo kwenye uzito wako na kuna wengine wapo kwenye uzito wako. Baada ya kupata ushindi huu, kuna bondia gani wa kike kwenye uzito wako unatamani umpate umtengeneze na yeye?
Yoyote anayojiona yeye mkali aje, mimi namkaribisha. Siwezi nikamtaja bondia gani, sababu wote mimi naona wa kawaida, ila wenyewe atakao hisi labda huyu mkali nimpambanishe na hawa, mimi napokea mechi, lakini sijamuona bondia mkali nimtaje apambane na mimi, ila anayojiona mkali aje tufanye kazi na yeye nimnyooshe kuliko hata mwenzie nilivyomnyoosha.
Kocha Amoma, sogea hapo tusikie nasaha zako kwa kijana wako. T-shirt imeandikwa I'm knowledge. Kocha Amoma, leo nilikuwa naangalia kuna kocha Amoma alafu kuna Kanda Kabongo huku ambao nyinyi wote mpo sehemu ya timu ya Hassan Mwakinyo, lakini leo mlikuwa mnavutana kwa vijana wenu wa kike. Nataka niambie, kushindana na kocha mwenzio ambaye unafanya naye kazi kwa muda mrefu, kulikuwa kuna ugumu gani au umepata kitu gani kipya?
Hamna kitu kigumu kwa sababu sisi hawa ni wachezaji ambao sisi tumewapata. Wamekuja kwenye kambi zetu. Yule alikuwa kwenye kambi yake yeye ana kambi anafanyia hapa Fit Poa, lakini mimi nina kambi nafanyia Mbezi. Kwa hiyo ilikuwa ni nzuri kwa sababu mimi na yule still bado ni marafiki, bado ni makocha, wote tunamsimamia mtu mmoja. Kwa hiyo bado tunafanya vizuri, lakini hii ilikuwa ina upinzani, lakini matokeo kama mlivyoona.
Nini ambacho kilikuwa bora kwa binti yako, kijana wako, champion wako? Maanake Feriche ni bondia katika mabondia wa kongwe nchi yetu, ndio yeye mmoja wapo. Lakini binti anasema alikuwa kapanga kumpiga KO. Kipi ambacho ulikuwa unakifanya bora kwa mazoezi kwa huyu msichana?
Ni mazoezi, lakini pia ni usimamizi tu ambao umetukuka ndio uliofanyika pale, lakini pia mengi ni mazoezi. Feriche bondia mzuri wa siku nyingi, hawa ni damchanga anakuja. Kwa hiyo hii kwa Feriche ni trailer tu, bado kuna watu ambao tunawasikia wanapiga piga kelele mabondia wa kike, lakini tunawapikia sumu, watakuja wakionja watapata habari yao. Kwa hiyo hakuna chochote kilichoharibika. Huyu hapa mlipomuona, hii mechi imekuja kwa muda mfupi. Yani ni short period ambayo tumeipata, lakini tungepata ule muda wetu wa kukaa na kujiandaa vizuri kwa muda mrefu, nadhani Feriche asingefika hata raundi ya pili au ya tatu.
I'm knowledge. Asante sana kwa mazungumzo.
Coach, swali langu mimi la kumalizia, Hawa amekuja kivingine, lakini chini yako una moja ya mabondia wakubwa sana kwenye hii nchi, kwa maana Tony Rashid. Kimya kingi, ni nini tutegemee kwa Tony Rashid kwa 2026?
Tony Rashid mwezi wa 4 anashuka ulingoni. Mwezi wa 4 atashuka ulingoni, tutawatangazia suni anapigana na nani, lakini kama alivyo Tony Rashid waga anacheza na visiki, atakuja tena bondia mwingine atakuwa ni mkali kuliko waliopita na ataonesha maajabu. Lakini pia Tony Rashidi yupo kambi anafanya mazoezi kama kawaida. Muda ukifika tutawatangazia, tutawaambia Tony anacheza na nani, na nyinyi mkija kwenye fight mtaona alioletwa ni bondia au kiasi.
Asante.
Asante, nashukuru.